Madini ya Base Titanium iliyoko katika kaunti ya Kwale wamepokea vyeti vya masomo vilivyoletwa na serikali kupitia mpango wa Recognition of Prior Learning baada ya kufuzu katika mafunzo ya sekta ya jua kali, na ambapo unalenga kutambua wafanyakazi hao ambao hawakuwa na stakabadhi hizo muhimu. Hatua hiyo sasa itawezesha kupata ajira katika sehemu nyingine baada ya kampuni ya Base kuondoka Kwale kufikia mwisho wa mwaka huu. Mpango huo unatekelezwa na mamlaka ya mafunzo ya viwanda nchini NITA pamoja na mamlaka ya kukadiria ubora wa kuhitimu NOCA.
For the effort you put.
Nataka kusema asante sana mwenye alikuja na idea ya kuwa tufanyishwe mtihani tuweze kupewa cheti hiki. Kwa kweli tulikuwa tunakihitaji sana sana sana.
Pia nashukuru kujua ama kuweza kufanya kazi kwa mazingira ya watu wengi.
To our partners here today, I invite you to see this as an opportunity to tap into a pool of high-caliber professionals who are eager to contribute to Kenya's broader economic and industrial landscape.
NITA is dedicated to strengthening collaboration with key industry players to enhance industrial training across Kenya.
This is not just a simple graduation. It is a solid testimony of the commitment to excellence in skills acquisition and resounding affirmation to humanity's ability to learn.
Cheti hiyo ni kama cheti ile ile ya college. So mtu asichukue nyinyi kwa njia ya kiholela.
Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika